Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Endelea kusimuka, endelea kuonja msisimuko na Coca-Cola. Sprite BBall Kings.
Yes.
Weekend hii ulikuwa ni mtoano wa pili, of course, kuelekea kwenye robo finali ya mashindano makubwa ya mchezo mpira wa kikapu Tanzania, Sprite BBall Kings 2017, powered by EastAfricaTV na East Africa Radio, right?
Bila kusahau Sprite.
Yeah man, na of course kutoka Tanzania Basketball Federation tunazungumza na Manase ambaye anatupa updates baada ya kupata hizi timu za kuelekea kwenye robo finali, ni kitu gani kinakuja wiki mbili zijazo.
Ya, naitwa Manase Zabo, ni kamishna wa ufundi na mashindano ya shirikisho la Mpira Cup na pia ndo mratibu wa mashindano kwa kushirikiana na wadhamini Sprite pamoja na EastAfricaTV na Radio. Ya kimsingi kwamba tumecheza ligi yetu na tumemaliza mashindano, na kimsingi ni kwamba katika hatua hii ya nane bora tumeshapata timu ambazo zimeingia katika hatua ya robo finali. Nazo timu zilizoingia, timu ya kwanza ni timu ya Kurasini Heat ambayo ina pointi 111, na timu ya pili ni The Fighters ambayo ina pointi 77, timu ya tatu ni Mchenga ambayo ina pointi 52, timu ya nne ni timu ya TMT ina pointi 49, timu ya tano ni Oyster Bay yenye pointi 33, timu ya sita ni timu ya The Flying Dribblers ambayo ina pointi 33, timu ya saba ni timu ya Kigamboni Heroes ambayo ina pointi 31, na timu ya nane ni timu ya Dream Chaser ambayo ina pointi 20. Kwa hiyo kimsingi timu hizi ndio zimepata katika hatua ya robo finali ambayo itachezwa baada ya wiki mbili ambazo wanapewa muda kwa ajili ya maandalizi na uwanja watatangaziwa, ila kutakuwa na draw ambayo itafanyika siku ya Jumatatu majira ya saa 1. Viongozi wanatakiwa wafike pale katika studio za EastAfricaTV na East Africa Radio ambayo itafanywa, itakuwa live moja kwa moja. Na
Alright, lakini Jumamosi iliyopita bwana tulikuwa na wakazi Bright pamoja na Harmorapa kwenye ule mchezo wa Sprite BBall Kings ambapo ulifanyika pande za Kurasini jijini Dar es Salaam. So shout out sana kwao, tunashukuru sana kwa kutoa support yao kwa kuja kuangalia mechi na pia waliweza kuzungumzia kuhusu mchezo wenyewe walivyouona. Tuliongea na wakazi pamoja na Harmorapa.
Ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana, kwa sababu ni kitu ambacho kinawafanya vijana, kwanza ni fursa mojawapo kama ni ajira. Kwa hiyo kinaibua vijana kwa ajili ya kujiendeleza na kufanya hii ajira yao, kwa sababu wanapocheza basketball wanaonekana sehemu tofauti tofauti, kama wakizingatia, unaona, wanaweza kafika mbali tu, kwa sababu kwa ni mashindano ambayo yanashindaniwa hela. Hiyo hela ambayo wakiipata inaweza kuwasaidia katika hata maisha yao binafsi au kuendeleza pia kazi yao ya hii basketball.
Of course inajulikana kwamba kwenye kikapu mimi ni king, hata Godzilla nishampoteza kwenye kikapu, muulize Marco Chali, na nimempoteza ndugu Harmorapa hapa kiboko kama Bisho, inabidi akajifue kidogo, aingie gym zaidi na vitu kama hivyo hapo, lakini kwenye kikapu akae mbali. Mimi ni kiboko ya watu wa vikapu. Wewe una lipi la kusema?
Yeah, unajua ni kweli, kwanza umenionea bro. Ya kwanza umenionea. Mimi najua sio mchezaji sana wa kikapu na nilikuwa nachezaga tu kipindi kwa shule ya msingi kwa kujiburudisha ile. Sio sana unajua, afu kama ni sau fulani hivi, kwa hiyo umenionea kiukweli.
Nitakufundisha baada ya hapo, afu tuone vitu vinaendaje, au sio? Well, shout out to EastAfricaTV, of course, for supporting basketball, for supporting our music, my music, Hamo's music, hip hop music. Na of course wanafanya vitu vizuri sana. Hivi the more basketball itakuwa inaonekana kwenye TV na anaongeza excitement kwa watu, basketball itakuwa. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kukuza mpira wa kikapu. Kuna watu wamefanya efforts, wapo wengi sana tunafanya street ball, lakini hii hapa imekuwa kubwa zaidi na motisha ni kubwa, kwa hiyo inaweza ikafanya mambo makubwa zaidi kwenye basketball. So nawashukuru, na mimi kama mdau wa mpira wa kikapu, thank you to EastAfricaTV.
Lakini kwa wewe ambao wanataka kujua ni timu gani ambazo zitakutana kwenye robo finali ya Sprite BBall Kings.
Aha, ambapo itafanyika wiki mbili zijazo. Eh bwana, usikose leo saa 3:30 usiku kwenye 5 Sports EastAfricaTV ambapo utakuwa na mimi kwenye ile draw kubwa na tutajua je, ni timu gani itacheza na timu gani. Mtindo wetu ni ule ule. So usikose leo saa 3:30 za usiku kwenye 5 Sports EastAfricaTV.